Okay, mambo yanazidi kuwa makubwa sana mtandaoni na wataalamu wa viswahili vya mtandaoni wanaweza wakasema kimenuka. Ni baada ya waziri wa habari na sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameeleza kukerwa na mwanamuziki Diamond Platnumz kutokana na kumdhalilisha naibu wake Juliana Shonza. Na Mheshimiwa Harrison Mwakyembe amesema inaelekea Diamond ameanza kulewa umaarufu. Na ishu ya vikao vya wasanii ambayo Diamond anadai, Mheshimiwa Mwakyembe ameeleza kwa mapana zaidi. Amesema kama ni vikao na wasanii tumefanya vingi sana, lakini Diamond hahudhurii kabisa, na sio wajibu wa serikali kumfanyia kikao chake mwenyewe, haijalishi ni maarufu kiasi gani. Na pia Waziri Mwakyembe amesema si busara Diamond kushindana na serikali, na kama ana ushauri basi autoe kistaarabu kwa kuzingatia taratibu bila kumshambulia naibu waziri kwa dharau. Na hayo yote yametokea baada ya Diamond kufungiwa nyimbo zake mbili. Na kwenye interview Diamond alisema kwamba haijamwathiri chochote, maana hakupata barua wala hakuambiwa kafungiwa kwa sababu gani, maana kaona tu kwenye mtandao, maana mambo hayo yamefanya na alipata kuona tu kwenye mtandao kwamba nyimbo zake mbili zimefungiwa. Na anasema kulikuwa hakuna barua yoyote na sababu zozote kwamba nyimbo zake ni kwa nini zimefungiwa. Hivyo Diamond anadai kwamba maamuzi ya kufungia nyimbo zake yote hayo ni ya kukurupuka bila kukaa chini na kujadili. Hayo ni maneno ya Diamond ambayo alipata kuongea kwenye interview mbalimbali ambazo amepata kufanya akiwa akitambulisha albamu yake ya A Boy From Tandale ambayo sasa hivi iko sokoni. Ni nini mawazo yako juu ya hilo? Ni nini maoni yako juu ya hilo? Upo nami Hansi David HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kupata stori za kila siku.